Wanafunzi wa UMITASHUMTA wa Songea vijijini ambao wako takribani 110 mpaka leo hii. Katika hao 55 ni wavulana na 50 waliobaki, 55 wengine ni wasichana. Wamegawana nusu kwa nusu safari hii. Lakini pia wanafunzi hawa wanashiriki michezo mbalimbali kama vile mpira wa miguu wavulana, mpira wa miguu wasichana, basket kwa wavulana na wasichana, mpira wa mikono yani handball kwa wavulana na wasichana, mpira wa wavu kwa wavulana na wasichana. Lakini pia wanashiriki riadha ambayo inahusisha miruko na mitupo. Lakini pia kuna shindano ambalo wanalifanya wakiwa kule mkoani, ni shindano la usafi na nidhamu. Tumewajenga katika nadharia hizo katika kuwawezesha waweze kwenda kutunza nidhamu zao na usafi wao. Kama unavyowaona wamependeza na wamevalia jezi za mazoezi. Hata sisi walimu wametupita, tumevaa sendo, lakini wao wamevaa viatu kudhihirisha kwamba somo limewaingia.
Wanafunzi oye! Michezo juu, elimu juu, ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amewezesha nyinyi pamoja na walimu na wanafunzi wote kuwepo kambini kuanzia tarehe 10 ya mwezi huu wa 5 mpaka leo tarehe 25 ya mwezi huu wa 5 ambapo tunaenda kuhitimisha kambi yetu kwa wilaya. Nimshukuru sana na kumrudishia sifa na utukufu yeye, kwa sababu bila yeye tungekuwa tumeshaumia wote, si ndio jamani? Lakini ametuwekea ulinzi wake, wote tuko salama na wote tuko wazima. Lakini pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyeona ni vema masomo ya michezo yakarudi kwetu wanafunzi ili kuimarisha afya yetu ya mwili pamoja na ubongo. Tunamrudishia shukrani sana na kuruhusu michezo hii ya UMITASHUMTA kuendelea kutoka ngazi ya wilaya, sasa tunakwenda ngazi ya mkoa na mwisho tutaenda kambi ya taifa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais, tunamuombea kila laheri aendelee kutulinda sisi vijana ambao tuko katika kambi hii na wale wengine wako nje ya kambi, basi kuona umuhimu wa michezo. Lakini pia nirudishe shukrani zangu za dhati kwa afisa elimu, afisa taaluma, afisa michezo, walimu pamoja na mratibu wa michezo kwa kujitoa kwa hali na mali. Mimi nimefika mara kadhaa nikaambiwa wengine wanaumwa, wengine walimu wana matatizo, kwa sababu sisi wazazi wenu tuna mambo mengi. Lakini leo naona walimu karibu wote mpo, wale wenye shida mbalimbali niwaombee uponyaji kwa wazazi. Niliambiwa mmoja alikuwa na wazazi wanaumwa, lakini mwingine alikuwa na changamoto nyingine, lakini niwaombee kila laheri kwa kujitoa kwenu. Kwa kweli mmekuwa mfano mzuri kwa wilaya kwa kujitoa na kuwalea watoto hawa kama watoto wenu. Hongereni sana walimu. Lakini niendelee tena kuwashukuru wanafunzi wote ambao mko katika kambi hii kwa nidhamu kubwa ambayo mmeionyesha. Mimi nimekuwa nikiwafuatilia, ingawa wakati mwingine sikufika, lakini nilifika mara moja, lakini nimeambiwa kwamba wanafunzi mna nidhamu ya hali ya juu na mmependa michezo, lakini kipindi cha kujisomea mlikuwa mnashiriki katika mijadala ya vikundi katika kulingana na madarasa yenu. Hongereni sana wanafunzi. Sasa leo tunakwenda kuhitimisha kambi yetu ya wilaya. Nimeona na mimi nishiriki zoezi kidogo. Si mmeniona mama yenu? Nimeweza sijaweza? Kwa hiyo hii iwe ni indicator kwenu, mkifika kule mnaweza. Yaani mimi nilitaka niwatie moyo. Sababu ya mimi kufanya vile ni kuwatia nini? Moyo. Kwamba hata mama amefanya nini? Kwa nini wewe ushindwe?